Yaliyopita kwenye Mbanga.
Mini wake wakati alikuwa kusmata.
Okay, Shem, naomba nisikilize. Huo msalaba naomba niubebe mimi.
Sasa umesikia? Mimi ngoja kwanza niingie ofisini hivi. Kuna vitu nikaviweke sawa kidogo. Sasa hapo cha msingi inabidi tukatoe mkeka tu.
Mikeka miwili.
Yani sio kwamba nimekaa kimya. Sio kwamba nimekaa kimya, ila unajua hapa katikati nilikuwa na matatizo yametokea mengi mengi kidogo. Mwanangu ni mtoto wa kaka yangu yule, alikuwa na umwa umwa. Mtoto wa kaka yangu alikuwa na umwa umwa. Mke wangu akapata ajali ya bodaboda, alishtuka mguu. Alishtuka mguu, basi ndo tukahangaika hangaika we. Tukahangaika hangaika kweli. Lakini tunamshukuru Mungu kila kitu kikaenda vizuri. Basi mimi nitaangalia kati ya jioni ama kesho nipite hapo ofisini. Nitapita hapo ofisini. Na mimi niliwaza hivyo, labda ningefika tu ofisini tuzungumze, tungeelezea tu. Haina shida, haina shida. Sawa. Shukrani.
Hatari, hatari. Hatari, hatari. Panga hizo. Panga hizo. Panga hizo. Panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi
Mimi nimemwona wapi huyo? Ni yeye. Huyu nilimwona na wakusmata siku ile. Kumbe anasoma. Au baba anatafuta jela.
Kwa hiyo hamna. Haya poa. Asante. Shikamoo mama. Safi, wazima, sijui nyie. Naona ulinibipu, nimekuta miss call yako, niambie. Safi, mbona si wazima kabisa? Hakuna kinachoendelea, tuko safi kabisa, niko poa kabisa na mume wangu. Kuwa na amani kabisa, kuwa na amani. Haya poa. Sawa. Haya. Haya poa.
Wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi walobare.
Kina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela wanodanga, wanafunzi walobare. Huyo so wako peke yako, huyo wa kwetu sote, watoto na wazee, wakubwa na wakubwa robare, usiku mwanga mchana she, hela ya kodi afanye stare. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo.
Wewe una shida gani? Mbona angalia kwa wasiwasi?
Mm? Ah.
Wewe mwizi?
Mm?
Sasa yaani ninavyokuangalia ni kama ni mtu na wasiwasi, yani hujiamini kabisa yani.
Mm. Nilikuwa naingia ndani.
Alafu nimeongea na mama leo kwenye simu. Analalamika matatizo ya humu ndani, matatizo ya mimi na wewe. Kwa nini unamwambia mama?
Mimi?
Ndiyo wewe.
Aka. Mm. Mimi sijaongea naye. Yeye kasemaje?
Hajasema kitu, si ndio? Ila sasa wewe umeongea naye nini? Hajaniambia kitu mimi.
Mm. Mimi sijaongea naye kitu chochote mimi. Mimi kwanza hata simu yangu hata haipigi. Sijaongea naye kitu.
Kwa hiyo una raha sana kuongea mambo ya ndani, si ndio?
Mimi sijaongea naye kitu.
Umenyoa leo?
Mm. Mm.
Ah, bwana. Ah.
Wanafunzi walobare. Hatari, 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 hatari.
Kamwambia nini huyo? Ah.
No.
Mm.
Mimi sikukuacha.
Ah, aya. Aya.
Basi.
Aya.
Wakina mama, wazee, mpaka vijana, mashehe, wakina baba, masela wanodanga, wanafunzi walobare. Huyo so wako peke yako, huyo wa kwetu sote, watoto na wazee, wakubwa na wakubwa robare, usiku mwanga mchana she, hela ya kodi afanye stare. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wakita wanatunyanyasa.
Tunakwenda shule sasa hivi. Sasa hivi saa ngapi tunakwenda shule sasa?
Saa 4.
Saa 4.
Eh.
Yaani kipindi kinaanza saa 2. Wewe ndio unainua mguu wako sasa hivi unakwenda shuleni saa 4. Haya, shule hiyo shule gani?
Leo kuna vipindi vitu, dini na michezo. Kwa hiyo mimi nimeamua tu niende sasa hivi nikaangalie michezo basi.
Dini na michezo.
Sasa hivi.
Haya, hizo ndala vipi?
Mimi juzi sirudi hapa na chemea vitu nimeshika mkono. Nina kidonda hapa.
Sasa kama wewe umeumia, hiyo michezo unaenda kufanya nini kwa mimi?
Sichezi mimi, mimi sinaenda kuangalia, wanacheza watu wengine.
Yaani mtoto mimi wewe. Yaani ninachoshangaza wewe mtoto yaani unanichanganya kweli kweli, yaani sikuelewi kabisa mwanangu wewe. Kile ninachokifanya kwako wewe, kile ninachokifanya kwako wewe, yaani hakieleweki. Unanisumbua sana. Tena nakwambia kabisa. Yaani unanisumbua kichwa changu, unanisumbua. Hivi ingekuwa mama yako kweli ungenisumbua kama hivi kweli? Eh? Au unanichukuliaje mimi? Mimi baba yako. Eh? Yaani kiasi kwamba mtu unaongea mpaka mtu unachoka. Hivi wewe katika maisha yako na katika akili yako, badala ya shule wewe kazi gani ambayo unaweza kuifanya wewe?
Kuuza biashara.
Biashara kwa biashara gani unaweza kuifanya wewe?
Grocery.
Grocery si ndio vitu vya kuuza pombe hivi?
Keivanti double kick hivyo ndio hivyo hivyo. Kwani baba mimi nikiuza grocery utakuwa uje kuniungisha? Si utakuwa uje kununua na Keivanti.
Yaani mimi ni pombe?
Hata kama haunywi, kwani siku kwa vile vingine juisi hazikosi, maji hazikosi. Kwa hiyo nakuwekea tena na nili VIP. Nikikuwekea zako juisi maji hivyo ni pembeni kuna chura, huku vigoma vinalia hivyo. Unaburudika.
Wewe mpumbavu kweli. Yaani umenidharau kweli siku ya leo wewe.
Sijakuzama lakini
Hapana, wewe mtoto una matatizo. Umenidharau.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga, wanafunzi walobare. Hatari, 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 hatari. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga, wanafunzi walobare. Huyo kwetu sote.
Sema ujue sio muelewa kabisa.
Kwani?
Ah, sasa mambo gani haya unayafanya?
Kuhusu nini?
Wewe mimi mara ngapi nakwambia unavyokuja nipigie simu?
Simu yangu haina salio.
Nini?
Simu yangu haina salio.
Ah. Wako wanafanya mambo ya ajabu kweli. Njoo toa taarifa. Mimi najua kabisa najipanga vipi, naweka mazingira vipi. Sio kama hivyo unakuja unakurupuka. Eh? Mambo gani sasa unakuwa unayafanya? Unaambiwa kitu kina kumbe kinaingilia huku kinatokea huku, kinaingilia huku kinatokea huku. Sasa hivyo inakuwa haitakiwi. Msikilize mtu, fatisha anavyokuambia. Afu angalia umevaa uniform kabisa, unakuja unajianika. Mimi mara ngapi nakwambia hili swala? Mara ngapi nakwambia kuhusu kuja wewe unakaa kaa nje unajianika, afu una nguo za shule. Eh? Mimi mtu mzima ninavyokuambia vitu, fata protocol. Fata maelekezo.
Mimi ninavyokuita najua kabisa nimeweka mazingira vipi, huku nje pako vipi, ndani kupo vipi. Lakini wewe unakuja tu bila taarifa yani. Mimi sipendi bwana hii tabia bwana. Mambo gani hao unakuwa unanifanyia mimi? Wewe unajijua kabisa wewe ni mwanafunzi. Kama unakuja kwa surprise kwa nini usije kivingine? Unakuja hivi kila siku. Kila siku unakuja hivi. Tumia akili kila siku nakwambia tumia akili ninavyokuelekeza nisikilize. Lakini mimi nakuwa naongea na wewe kumbe anaingilia huku anatokea huku, anaingilia huku anatokea huku. Haya mambo gani bwana? Kwa walimu wako unakuwa uwasikilizi bwana. Na kuelekeza kabisa njoo nishtue kwenye simu. Wewe ndio unataka unicheke sasa hivi. Iko sikiburi? Yaani mimi naongea na wewe, wewe unakuwa unachezea chezea simu. Mambo gani? Mimi sijapenda bwana. Unavyoambiwa kitu kifate. Hujui mtu kajipanga vipi. Lakini unakuwa unaambiwa mtu unakuwa kiburi kiburi tu, usikisikii tu. Unakuwa kama una
Ongea tena.
sema nimefurahi kweli kukuona.
Baada ya hela tena.
Twende ndani bwana, unajua hapa nje jawe. Twende ndani bwana. Unaambia unani uwage unaelewa bwana. Wage unaelewa.
Baada ya kuongea.
Wewe unaelewa, sio unakuwa unafanya vitu tu lela. Tunaingia kwetu.